Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya Kenya ifanye uchaguzi mkuu wa urais na viongozi wengine, suala la uchumi linaonekana kutawala majukwaa ya wanasiasa. Maelfu ya Wakenya wamekuwa wakiandamana mitaani wakitaka kususia uchaguzi kwa sababu ya kupanda kwa gharama za maisha. Ongezeko la bei za bidhaa kwa sababu ya vita vya Ukraine na kabla ya hapo athari za janga la korona vimesababisha kiwango cha mfumuko wa bei kufikia asilimia karibu 8 kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Bei ya unga wa mahindi ambao hutegemewa zaidi na kaya nyingi ilipanda hadi shilingi 200 za Kenya kati ya mwezi Mei na Juni kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru bei hiyo kushushwa mwezi Julai.
Afadhali sukuseni unga. Unga tunaweza pika ugali, tunaweza chemsha uji tukunywe. Sasa hakuna unga, hakuna chakula, sisi tuko na njaa. Tuko nchi gani jameni? Hii ni nchi yetu ama ni nchi gani? Sisi sio wakimbizi, sisi ni Wakenya. Tafadhali hudumieni sisi kama Wakenya.
Kufanya mambo kuwa magumu zaidi, Kenya imekuwa ikikabiliwa na ukame wa kikanda, hali iliyochangia uhaba wa chakula. Kwa mara ya kwanza katika historia ya siasa za Kenya, viongozi wanaonekana kubaini kuwa wapiga kura wamekasirika na wamekuwa wakihamisha siasa za kampeni kutoka masuala ya ukabila na kuzungumzia maendeleo ya kiuchumi. Wagombea urais wanatoa ahadi kwa Wakenya za kukabiliana na ufisadi uliokithiri, kushughulikia ongezeko la deni la taifa na kuzipa familia zilizo hatarini posho au mikopo, lakini bila kueleza ni kwa jinsi gani.
Many people are dissatisfied with the current state of our politics.
Watu wengi hawaridhishwi na hali ya sasa ya siasa zetu.
Many Kenyans are preoccupied with the economic situation,
Wakenya wengi wanashughulishwa na hali ya uchumi, gharama ya maisha na mengineyo unajua.
other, in their important things taking place in their own personal lives from a day-to-day basis.
Kwa maoni yao hayo ni mambo muhimu zaidi yanayotokea maishani mwao siku hadi siku. Kwa hivyo sidhani kama kuna sababu moja tu inayochochea wapiga kura, lakini inawezekana ni mchanganyiko wa mambo ambayo huzua matatizo kadhaa katika maisha ya watu ambayo wanakabiliana nayo kwa sasa.
So I don't think there's any one single factor that's driving the vote but possibly perfect storm, a combination that creates a number of difficulties in people's lives which they're currently dealing with.
Mnamo Agosti 9, Wakenya milioni 22 wamejiandikisha kupiga kura, na suala la makali ya maisha, kupanda kwa gharama za bidhaa, vyote hivi vina mchango mkubwa kuelekea uchaguzi.